Nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutenda haya kututoa katika nchi ya Misri? 12 nasema hivi, tena hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuaje tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. 13 Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana utakaofanyia leo, kwa maana hawa wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Bwana abariki andiko lake. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya,
Kulingana na maandiko yanasema ya kwamba wakati huo wana wa Israeli walikuwa wanatoka katika nchi ya Misri.
haleluya,
Nchi ya Misri mahali ambapo walikuwa wametumikishwa sana, walikuwa wamefanyishwa kazi nyingi, wengi walikufa kwa sababu ya kazi nyingi, kazi ngumu.
amen,
Bwana Yesu asifiwe. Na wakafanya hiyo kazi miaka mingi sana, lakini ilifika wakati ambapo Mungu aliweza kusikia kilio chao, na aliposikia kilio chao aliweza kumtuma Musa ya kwamba akaende kuwatoa katika ile nchi ya Misri.
haleluya, amen,
Bwana Yesu asifiwe.
amen,
Mungu akatumana watolewe katika ule utumwa waliokuwa nao.
amen,
Wapendwa, siku ya leo niko hapa kukuambia ya kwamba kuna utumwa, kuna mambo ambayo umekuwa ukipitia magumu, lakini Bwana amesikia ombi lako katika jina la Yesu.
amen, haleluya,
Maana Jehova amesikia maombi yako, ameshuka leo akija kukukomboa wewe.
amen,
Bwana ametumana ya kwamba ukaweze kufunguliwa na kutoka katika hiyo minyororo, katika huo utumwa wa Misri katika jina la Yesu Kristo.
haleluya,
Bwana Yesu asifiwe.
amen,
Wapendwa, Mungu anasema ya kwamba, maandiko yanaendelea kusema ya kwamba wakati ambapo walipokuwa wakiendelea, walienda wakafika katika pale katika ile bahari ya Shamu.
amen,
Biblia inasema ya kwamba wakaweza kupiga kambi pale, wakakaa siku kadhaa. Bwana Yesu asifiwe.
amen,
Na ule wakati ambapo waliweza kukaa pale, Farao kule alipokuwa, yeye aliamua kuwafuatilia tena. Kwa nini? Kwa sababu alipoangalia vile vitu ambavyo walikuwa wakifanya, walikuwa wakijenga mji, walikuwa wakijenga wakifanya mambo mengi.
amen,
Bwana Yesu asifiwe.
haleluya,
Farao baada ya wana wa Israeli kutoka, Farao akaangalia akaona ya kwamba kazi zile ambazo zilikuwa zikifanywa na wana wa Israeli, ni nani ataendelea kuzifanya? Bwana Yesu asifiwe.
amen, amen,
Haleluya. Leo hii nataka umwambie shetani ya kwamba kwako nilitoka na kwako sitarudi tena.
yes, amen, hallelujah,
Bwana Yesu asifiwe. Kule Misri tulikotoka hatutarudi Misri tena katika jina la Yesu Kristo.
amen, in the name of Jesus, amen,
Bwana Yesu asifiwe. Tulitoka Misri, tulitoka.
yes, oh yes, oh yes, amen,
Tulitoka Misri, mlitoka. Hakuna kurudi tena Misri. Hata kama shetani atawafuatilia, hata kama yule mfalme atawafuatilia, wapendwa, hatutarudi tena Misri katika jina la Yesu Kristo.
yes, hallelujah, in the name of Jesus, amen, yes, amen,
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli wakiwa pale waliweza kutazama, wakaona Farao akija na jeshi lake, wakaanza kulia.
amen,
Wengine wakasema ya kwamba Musa, sio hatukukwambia tukiwa katika Misri, tukakwambia ni afadhali utuache tuwatumikie wa Misri kuliko kufa jangwani.
amen, oh yes,
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Mungu anapokutoa Misri, hakutoi Misri uende kufia jangwani.
oh yes, amen,
Mungu anakutoa Misri ili ya kwamba akufikishe kule ambako unataka ufike.
amen, amen, amen,
Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye atasimama njiani mwako, mwambie ya kwamba niliitwa na Bwana na ninaenda kule ambako anataka niende na nitafika katika jina.
yes, oh yes, amen, yes, Jesus, amen, oh yes,
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, shida zisije wakati ambapo uko katika Ukristo ukaanza kuona mambo ambayo Bwana hajataka uyaone.
amen,
Wapendwa, Mungu aliwaambia Waisraeli ya kwamba ninawatoa katika nchi ya Misri, ninawapeleka Kanaani.
oh yes, yes, amen, hallelujah, yes, yes, Father, yes, yes, amen, yes, amen, in the name of Jesus, hallelujah, amen,
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuishia jangwani hiyo haikuwa mapenzi ya Bwana. Mwambie shetani leo ya kwamba kuishia jangwani hilo sio neno la Bwana. Neno la Bwana ni ya kwamba ni lazima nifike Kanaani katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpendwa, sijui ya kwamba unaona nini katika maisha yako pale umefikia na Ukristo, sijui ya kwamba unaona nini.
hallelujah,
Wapendwa, usione kitu ambacho kiko negative Na neno la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Ona kitu ambacho, ona vitu positively. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ona kwa utukufu wa Bwana, ona kwa wingi wa Bwana.
Amen. Hallelujah.
Farao hana uwezo, wachawi hawana uwezo, waganga hawana uwezo kuliko Jehova Mungu aliye mbinguni.
Yes. Oh yes. Oh yes, Father.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usione wachawi, usione waganga, usione shida zako, usione matatizo.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Angalia Jehova, yeye ni mkuu kuliko wale wengine wote.
Oh yes, Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba Waisraeli wakamwambia Musa ya kwamba hatukukwambia ya kwamba ni afadhali tuwatumikie wa Misri.
Amen. Amen.
Wapendwa, hatuko tayari kutumikia wa Misri.
Amen.
Sisi hatuko tayari kutumikia wachawi, hatuko tayari kutumikia waganga, hatuko tayari kutumikia kuzimu.
Amen. Oh yes. Amen.
Tuko tayari kwenda na Jehova.
Yes.
Afadhali kwenda na Bwana kuliko kutumika Misri.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno la Bwana linaendelea kusema ya kwamba akawaambia ya kwamba ni afadhali tutumike.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes. Amen.
Nasema ya kwamba ni afadhali kwenda kuliko kutumika. Ni afadhali kuwa na Jehova kuliko kutumika.
Hallelujah.
Ni afadhali kuwa jangwani na Bwana kuliko kuwa Misri na shetani.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Neno la Bwana linasema ya kwamba wakamwambia, haijalishi ya kwamba shetani amekwambia nini, haijalishi ya kwamba waganga wamenena nini katika maisha yako, haijalishi ya kwamba ni nini kile walisema.
Hallelujah. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua neno moja ni ya kwamba Jehova alitutoa kule alitutoa, na kule tunaenda tutafika katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Yes. In the name of Oh yes.
Whether they like it or not, wapendwa, tunaenda kufika katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Haijalishi ya kwamba watainuka vipi, haijalishi ya kwamba watasema nini, haijalishi ya kwamba watatenda nini.
Yes. Yes. Yes.
Najua ya kwamba tulitoka na kutoka tulitoka na kufika tutafika katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Oh yes. In the name of Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba Musa akawaambia ya kwamba simameni imara, mtazame vile Bwana anaenda kutenda leo.
Yes. Amen.
Wapendwa, siku ya leo niko mahali hapa kukuambia ya kwamba angalia kile kitu Bwana anaenda kutenda siku ya leo katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Kama ni kanisa lake, simameni imara, maana Jehova anakuja kuokoa kanisa lake.
Yes. Oh yes.
Kama ni wewe uko katika shida, simama imara, maana Jehova anakuja kukuokoa.
Yes. Yes.
Kama umefungwa na wachawi, simama imara, maana ukombozi wako umefika.
Amen. Yes. Oh yes.
Kama unaona shida, simama imara, maana shida zako zinafika mwisho.
Yes. Yes. Yes.
Nasema simama imara na uangalie kile Bwana anaenda kutenda katika jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. In the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Aliyetuita ni mkubwa sana kuliko wale wengine.
Yes, Father.
Hakuna aliye mkubwa kama Mungu, hakuna na hakutaja kuwa.
Hakuna. No.
Bwana Yesu asifiwe.
Haitakuwa.
Mungu wetu ni mkubwa.
Yes.
Ukisoma katika kitabu cha Isaya 66, maandiko yanasema ya kwamba mbingu ni kiti chako cha enzi, mahali ambapo Bwana anaketi.
Amen. Oh yes.
Na mbinguni hapa ulimwenguni, wapendwa, ni mahali ambapo Mungu anaweka miguu.
Amen. Amen. Hallelujah.
Kumbuka wapendwa, Mungu amekaa mbinguni, lakini miguu yake iko hapa ulimwenguni.
Yes.
Wapendwa, Mungu ni mkubwa kiasi gani?
Oh yes.
Wacha kuangalia shida zako, wacha kuangalia Farao unaanza kulia, wacha kuangalia matatizo unaanza kulia, wacha kuona shida unaanza kulia.
Oh yes. Oh yes. Yes. Amen. Amen.
Mungu wako ni mkubwa zaidi ya tatizo lako.
Yes.
Mungu wako ni mkubwa zaidi ya shida zako.
Oh yes. Oh yes. Yes.
Mungu wako ni mkubwa zaidi ya huyo mfalme unayeona.
Oh yes. Father.
Mungu ni mkubwa zaidi ya huyo mganga.
Yes. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa la Bwana, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Leo ni siku ya Bwana na Bwana amekuja hapa, yuko mahali hapa.
Amen. Oh, Rabba. Yes.
Nasema Jehova yuko mahali hapa, nguvu zake ziko mahali hapa, na yuko tayari kutoa mtu katika nchi ya Misri.
Oh, Rabbi. Oh my. Yes. Oh yes.
Yuko tayari kukutoa Misri, yuko tayari kukutoa katika shida zako, yuko tayari kukukomboa katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Oh yes. Yes. Oh my Father.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa, tunahitaji kusimama tu imara.
Amen. Oh yes.
Asikwambie shetani usiombe, asikwambie mwanadamu usiombe, Sikwambia mtu usiende kanisani, maana ukisikia sauti hizo, wapendwa, utaishia njiani.
Amen. Amen.
Wapendwa wa Kristo, neno linasema ya kwamba walianza kuona kifo.
Amen.
Mungu hakusema kifo wakiwa katika taifa la Misri.
Hallelujah.
Mungu, hakuna mahali Mungu alisema ya kwamba watakufa.
Amen.
Aliwaambia ninawatoa katika nchi ya utumwa, nchi ya Misri nawapeleka Kanaani.
Amen.
Wapendwa, waliona kifo, na kabla watoke Misri walimwambia Musa ya kwamba tutakufa. Wapendwa, leo hii kile utakachoona ndicho utakachopokea.
Yes.
Kama unaona ukombozi wako leo utakombolewa.
Amen.
Kama unaona kuinuliwa leo utainuliwa. Kama unaona kufunguliwa leo utafunguliwa.
Hallelujah.
Na kama unaona mwisho, tunaomba usione mwisho, uone mwanzo wa maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama imara, tazama kile Mungu anaenda kutenda.
Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitaki kuwachosha kwa mengi, ningeomba ya kwamba tuweze kusimama tu kwa miguu yetu.